Hii. Nikabaki natikisika, jasho usoni linanifumba macho, nikabaki kama mbuzi ambaye ametembea kwenye vumbi. Mgalatia moja aje nionyeshe namna mbuzi akipita kwenye vumbi anafanya nini. Kimbia mara moja Mgalatia, kimbia mara moja anionyeshe namna mbuzi akiwa anatembea. Tuonyeshe. Kwenye vumbi sasa. Nikabaki macho yamefumba, mzigo ule umenilemea, navukaje kwenye mlima? Saa 4 imekaribia, natakiwa nifike shambani. Ikabidi nimeganda pale pale, dakika zinaenda, masaa yanaenda, na neno la mama yangu linapiga ya kwamba lazima ifikapo saa 4 natakiwa nimeshafika shambani. Na watu wa kule wana tabia moja, ukichelewa lazima wazembee kufanya kazi, maana walishazoea kabla ya saa 4 wanatakiwa wameshakula. Sasa mimi nipo pale mlimani, nikiangalia mbele sioni mtu anayekuja kunisaidia, nikiangalia nyuma hakuna mtu anayekuja kunisaidia, hakuna mtu anayetokeza hata moja. Lakini natamani angetokeza mtu ambaye angalau mbele yangu anakuja, anarudi shambani, anaenda nyumbani, hayupo. Nikiangalia nyuma labda kuna mtu anaenda shambani, naye hayupo. Nikaganda pale pale, ikabidi nianze kutikisa macho, siwezi kuendesha tena, siwezi kukokota tena. Kilichonitokea nikakumbuka Yesu anaweza mambo yote. Nikasema kama Yesu anaweza kutusaidia mambo yote, niko hapa na huu mzigo, nivushe tu, nivushe, nitafurahi, nitie nguvu hata nivuke, nikaiegeshe baskeli mahali, alafu niache nipumzike, hata kama nikichelewa, lakini hichi chakula kisimwagike, maana kukiandaa nimetumia masaa mengi. Sasa nikavuka, kabidi nikavuka, Mungu akanisaidia. Nimevuka pale, nimefika shambani. Kigelegele cha kwanza ndani ya moyo kilikuwa pale ambapo nikamkuta mama yangu bado anajikongoja, ameshika jembe, yuko anavuta analima, yuko anavuta analima, na mimi pale nikawa nimetia timu. Cha kwanza nilipotua ule mzigo wa vyakula, ilikuwa ni kwenda kukimbia kwa mama yangu. Nikamwambia, bado kumbe unapalilia, ninaomba sasa hiyo jembe. Akaniambia, mwanangu, karibisha kwanza watu, mimi hapa nipo bado nguvu zipo zipo, kakaribisha watu. Ikabidi nimeenda sasa, baada ya kuiona furaha ya kwamba mama yangu bado anaendelea kupalilia. Nataka nikwambie hivi, kuna mizigo ya aina mbili. Kuna mzigo mwepesi na kuna mzigo mzito. Katika ulimwengu tulionao, katika ulimwengu wa damu na nyama, kuna mzigo mwepesi na mzigo ambao ni mzito. Mzigo mwepesi kawaida yake unachukulika na unabebeka, lakini mzigo mzito una tabia ya kusumbua, una tabia ya kulemea. Mzigo ambao ni mzito lazima ukusumbue, lazima ukulemee. Kama vile mzigo ambao nilikuwa nimebeba ulikuwa ni mzito, lazima ulinisumbua, ulinisumbua njiani na ukafika ukanilemea. Vivyo hivyo katika ulimwengu wa roho, usipomilikiwa na Mungu unamilikiwa na shetani. Na watu hawa wana mizigo. Kuna mzigo mwepesi, lakini kuna mzigo mzito. Kuna mzigo mwepesi ambao unatoka kwa Kristo mwenyewe. Anasema katika kile kitabu cha Mathayo 11:30, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Katika ulimwengu wa roho, mtu ambaye anakuwa upande wa Mungu anakuwa amepewa mzigo ambao ni mwepesi, unabebeka, hausumbui, hauchoshi. Mzigo huo mtu anaweza kutimba nao, anaweza kuamka nao, akalala nao, hauchoshi. Ndio mzigo ulioko katika Kristo Yesu ambaye ni mwepesi, unachukulika, unabebeka, hausumbui, haulemei. Mzigo wa pili ni ule mzigo ambao anakuwa nao katika mtu ambaye anakuwa pande ya Ibilisi. Mzigo huo sasa, naomba nisome kitabu cha Zaburi 38. Nitasoma mwenyewe, naomba usikie. Zaburi 38 inasema hivi, nitaanza mstari wa 4. Akasema, maana dhambi zangu zimenifunikiza kichwa, kama mzigo mzito zimenilemea mno. Jeraha zangu zinanuka, zimeoza kwa sababu ya pumbavu wangu. Nimepindika na kuinama sana, nimepindika na kuinama sana. Mchana kutwa nimekwenda nikihuzunika, maana viuno vyangu vimejaa homa. Mzigo mzito ambao shetani anaweka.
Huu ni mzigo wa dhambi, lakini yupo mwanaume mmoja ambaye alikuja kutafuta kile kilichopotea. Yupo mwanaume mmoja. Kawaida ya mzigo wa dhambi una tabia ya kumfanya mtu atabike, ya kumfanya mtu apate jeraha, ya kumfanya mtu aoze, ya kumfanya mtu anuke. Kawaida ya mzigo wa dhambi unapokusumbua, unakupa majeraha, unakupa kuoza. Lazima ukusumbue, ukutese, lakini lazima ukupe majeraha, kwa sababu huwezi kutua mwenyewe, kwa sababu huwezi kuacha mwenyewe. Tangazo kwa jioni ya leo, kuna yule ambaye alipenda ulimwengu, ana uwezo wa kutua mizigo ya dhambi namna hii, ana uwezo wa kutua mizigo iliyo mizito namna hii. Shangilia Bwana mahali ulipo. Nitaendelea. Nimepindika na kuinama sana. Mchana kutwa nimekwenda kwa huzuni. Hakuna aliyebebeshwa mzigo wa dhambi akabaki ana furaha. Hakuna aliyebebeshwa mzigo wa dhambi akabaki anachekelea. Mzigo ambao ni mwepesi wa Kristo Bwana Yesu siku zote anatupa amani. Kama hivi unavyoniona, siku zote anatupa furaha, maana ni mzigo ambao unabebeka. Hakuna huzuni, hakuna vilio, hakuna mashaka, hakuna tabu. Lakini ukiwa huku kwa shetani, mzigo aliyokupa lazima ukuhuzunishe, lazima uteseke, lazima mchana kutwa jiulize na uhuzunike. Ukitazama moyo wako umeoza mwanadamu, ukitazama moyo wako unanuka, unajikagua, unajiona ni mifupa iliyokauka, hauoni tena. Huo ni mzigo ambao shetani ameweka. Hiyo ndiyo dhambi ambayo shetani ameiweka. Nitaendelea. Maana viuno vyangu vimejaa homa, wala hamna uzima katika mwili wangu. Dhambi haiachi uzima katika ulimwengu wa roho, katika roho ya mtu. Roho haiwachwi kuwa nzima na mwili hauachwi kuwa mzima, kwa sababu dhambi ikishatawala lazima ilete matokeo katika ulimwengu wa mwili. Vile vile kama ilivyo mzigo mwepesi lazima unalete matokeo katika ulimwengu wa mwili, ndivyo ilivyo hata mzigo mgumu ambao ni dhambi lazima ulete matokeo katika ulimwengu wa mwili. Yesu asaidie wanadamu. Lazima ulete matokeo. Akasema nimejaa homa, mwili wangu hamna uzima katika mwili wangu, nimezofika na kuchubuka sana, nimeugua kwa fadhaa ya moyo wangu. Bwana, haja zangu zote ziko mbele yako, kuugua kwangu hakustilika kwako, moyo wangu unapitapita. Mtu mwenye dhambi hukimbia hata asipofukuzwa na mtu. Moyo wake siku zote hauna amani. Mtu ambaye ana dhambi ndani yake, ana mzigo wa dhambi, moyo wake kila dakika unafanya pu pu, hivi hapa wananiona, hivi hapa ninapoiba wananiona, hivi hapa ninapofanya hichi wananiona, pu, hivi pale nilipoenda wananiona. Yani moyo unakuwa utulie, lakini kwenye mzigo mwepesi ambao Kristo anaweka, alishuka na amani, anasema na maongeo amani yake hayana mwisho kamwe. Amani inakuwepo, hakuna mwisho wa amani. Huku kwenye mzigo mzito, ndugu yangu, moyo unakuwa na pampu kila wakati, kila dakika, unahisi kila unachokifanya. Jirani amekuona, hata kama masikini hajakuona, lakini wewe unahisi kwamba anakuona, kumbe ni Mungu anakuona. Hata kama jirani asipokuona, mzigo wako unaonekana na Mungu. Mungu anaona kwa sababu pumzi iliyoko ndani yako, upelelezi aliyoko ndani ya moyo ndio inayomsaidia Mungu kupeleleza ulichokibeba. Kama umebeba uzinifu, hiyo pumzi unayovuta ndio inayopeleleza, inapeleka taarifa kwa Mungu. Kama umebeba tabia mbovu yoyote, pumzi ulio nayo ndio inayopeleleza na kupeleka taarifa kwa Mungu. Hivyo hauna pa kujificha. Mungu asaidie wanadamu. Anasema moyo wangu unapita pita, nguvu zangu zimeniacha, nuru ya macho yangu nayo imeondoka. Ulikuwa unakubalika, kwa sababu ya dhambi nuru yako inaondoka, hakuna tena kibali. Kijiji kizima walikuwa wanakukubali, lakini kwa sababu ya pando la dhambi, la mzigo usiochukulika, hakuna tena anayekukubali. Nuru yako tena haing'ai, maana nuru ni kwa wale ambao wako upande wa mzigo mwepesi. Nuru yako sasa hivi haing'ai, kibali chako hakionekani. Ni mzigo ambao shetani ameweka na mwanadamu huwezi kutua mwenyewe.
Wasaidia wanadamu, nitaendelea tena. Naam, wanaotafuta uhai wangu, wanipendao na rafiki zangu wamenisimama mbali na pigo langu, naam, karibu zangu wamesimama mbali. Tasoma mstari wa mwisho. Naam, nimekuwa kama mtu asiyesikia, ambaye hamna hoja kinywani mwake, kwa kuwa na kungoja wewe Bwana. Kawaida ya mzigo wa dhambi una tabia ya kuzima nuru ya mtu, una tabia ya kuzima nuru ya mtu. Unakuwa tena hauna heshima uliyokuwa nayo, kibali tena kinatoweka. Hata kama ulikuwa ni kiongozi wanakuamini, leo hii baada ya pando gumu la Ibilisi, baada ya ule mzigo kuwekwa ndani yako, hakuna tena nuru, hauna tena hoja ya kuambia watu, hauna tena hoja ya kujitetea mbele za watu, hauna tena cha kuambia watu. Hata waliokuamini, waliokupenda hawako pamoja na wewe, wamejitenga mbali na wewe. Matatizo yanakufika, hakuna tena anayekusaidia, hakuna tena anayekusaidia, hakuna anayeonekana tena kuleta msaada kwako. Jana leo yupo mwenye huruma, mzigo wa aina yoyote huko ndo anautafuta, huo ndio anatafuta. Moyo wa mtu ambao una mzigo, huo ndio Yesu anatafuta. Yawezekana chanzo cha mzigo wako ni tamaa ya mafanikio iliyokuwepo. Uliweza kufanikiwa, uliweza kabisa upiga hatua kwenye uchumi, uliweza kabisa uendelee na wewe siku moja uishi maisha mazuri, ukajipangia na wewe, ninatamani niishi maisha mazuri katika ulimwengu wa sasa kama wanavyoishi wengine. Lakini kwa bahati mbaya, katika hayo hayo mawazo yako akaja Ibilisi mnyang'anyi, akapanda wazo jingine, akapanda njia tofauti ya kuyapata hayo mafanikio ambayo uliyapenda, ambayo uliyatazama na uliyatarajia. Akaja akajipitisha, akachukua moyo wako, akapanda mzigo mzito, akapanda mzigo mzito, akakuvuta, akakwambia mwanangu, usihangaike. Ibilisi akakwambia usihangaike, wewe toa tu, njoo tujiunge, toa tu kafara. Yaani ukishatoa kafara moja moja tu, utaishi maisha mazuri sana, utaishi maisha ya amani sana. Ukaona ya kwamba ni vyema, ukaona ya kwamba ni vizuri, mzigo ule ukaona kwamba unafurahisha, ukaona ya kwamba uanze vizuri, ya kwamba unaweza kuishi. Nikitoa, nina watoto watano, nikitoa mmoja ina shida na tutaongeza mwingine. Mke wangu naomba nivumilie, tuchukue tu aka katoto kamoja ili tuweze kufanikiwa. Unaonaje haya maisha? Maisha ni magumu, unaonaje tufanikiwe kwa hili? Mama mtu na yeye sawa tu, katoto kakapelekwa kwenye kafara, na ndio sasa maisha yakaanza ya kubeba ule mzigo. Ulianza kwa hatua nzuri, makorongo ukayavuka, masharti mengi ukayafata, lakini umefika kwenye mlima, mzigo ule hauchukuliki tena. Watoto watano wote wameisha na kafara inadaiwa tena. Hasa uko kwenye mlima unafanya kitu gani? Na hauna hoja tena. Wale wako halali kwa sababu umejiunga kwenye chama chao. Wewe uko njia panda, uende wapi? Mbele huwezi kuvuka, unaona tena huwezi kwenda, unaona huwezi kushuka, na hoja ya kujitetea huna, na cha kusema hauna, hauna cha kuambia wale ambao uliweza kuchukua fedha zao ya kwamba mlipatana na kweli ukalizia, lakini mzigo ule umekuchosha sasa. Unatamani angalau ungezipata pesa ulizozitumia, ungepata mali ulizotumia, uweze kuwarudishia ya kwamba mimi nimechoka, agano lenu nalivunja, chukueni mali zenu. Lakini ukijikagua hauna mali tena ya kwamba utarudisha. Yupo mwanaume Yesu ambaye anatua mzigo wa namna hiyo. Wamekutisha ya kwamba eti usiporudisha au usipo endelea na chama chao wataweza kukua. Yupo mwanaume Yesu, hawezi kukupeleka mtu popote. Wewe andaa moyo wako, njoo hapa. Kulikuwepo na mtu mmoja, kisoma kitabu cha Luka 19 kuanzia mstari wa kwanza pale, alikuwepo anaitwa Zakayo. Zakayo alikuwa ni mtu tajiri, lakini utajiri wake ulitokana na ule utoza ushuru, ulitokana na ule unyang'anyi. Lakini aliposikia habari za Yesu, aliposikia Yesu anapita, akasema huyu ni Yesu wa namna gani? Kwa haraka haraka nilipozitafsiria, nilipozisoma hizi habari, nikaona kwamba Tuchukue watoza ushuru wa leo, unakuta ni hawa TRA. Yaani Zakayo alikuwa ni TRA sasa wa kipindi kile. Huenda alitoza kuliko kila ambacho aliambiwa, kuliko utaratibu. Lengo lake ajipatie utajiri, na alinyang'anya. Na ndio maana aliposikia Yesu anapita akasemaje? Ni mtu wa namna gani? Natafuta kumjua. Lakini alikuwa mfupi, akasema nitapanda kwenye mkuyu ili akipita tu nipate kumwona. Lakini Yesu lengo lake alitaka muone tu wa namna gani, yaani ni wa namna gani. Lakini alipofika Yesu akamtazama Zakayo akamwambia, shuka upesi, maana wokovu imenipasa kushinda nyumbani mwako leo, wokovu umekufikia leo. Alipofika na Yesu nyumbani, alianza mwenyewe kujipendekeza. Unajua, mimi mali zangu nitawapa masikini, Yesu, nitawapa masikini. Yaani kabla hatajasemeshwa neno lolote na Yesu, wamefika tu ile nyumbani, akasema Yesu, mali zangu nawapa maskini, lakini kama kuna mtu nilimnyang'anya mara nne, Yesu mara nne namrudishia. Yesu hajasema jambo lolote. Kwa akili ya kawaida alisema akirudisha mali, alikuwa na tafsiri ya kwamba nikirudisha mali huenda nikawapa maskini, huenda nikampendeza huyu jamaa, maana habari zake nilizozisikia, hey, sidhani kama, maana hata waliposikia watu wengine ya kwamba amepita kwa Zakayo walisema huyu Yesu gani sasa anaenda kukaa na wenye dhambi? Moja kwa moja Zakayo alikuwa na mzigo wa dhambi, alikuwa na mzigo wa unyang'anyi, akaanza kusema nitawapa tu maskini mali zangu, mimi ni tajiri, masikini nitawapa, na niliyemnyang'anya mara nne. Yesu akasema mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Hakuna sadaka wala mali utakazozitoa zikakupatanisha na Mungu. Hakuna sadaka wala mali utakayoitoa ikarudisha uhusiano wako na Mungu, Mungu akakufurahia. Yesu alitaka moyo wa Zakayo. Yesu alitaka Zakayo ashuke, apige magoti, aseme ya kwamba ni mimi hapa niliyekuwa mnyang'anyi, ni mimi hapa nilitajirika kwa kudhulumu na kunyang'anya watu. Ndicho Yesu alitaka. Alikuja tafute kilichopotea. Alikuja kutafuta wenye mizigo kama hiyo, wenye mizigo ya unyang'anyi kama ya Zakayo, wenye mizigo ya unyang'anyi kama ya Zakayo. Yesu ndiye alikuja kutafuta watu wa namna hiyo. Ni wewe tu unachelewa. Huenda uko mbali, uko maeneo jirani unasikilizia. Hivi huyu Yesu ameanza kuhubiriwa toka Jumapili, ni wa namna gani? Jibu moja ni kwamba ni yule anayetoa mizigo, aliyekuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Huenda umepotea, umewekewa mzigo ambao sio wa kwako, ambao ni mzigo mzito, sasa unakutesa. Yesu ni yule ambaye anakuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Ni wewe tu. Na ndio maana Zakayo alipata wokovu. Sio kwa sababu ya kila alichokisema, mimi mali zangu nawapa maskini na nitarudisha mara nne. Hapana, Yesu alitafuta wokovu, hakutafuta kila rudisha. Hautaambiwa rudisha, hautaambiwa rudisha. Yaani ukishaokoka wewe ni mpya, hauna deni tena, deni zako zinafutwa. Hata kama kweli ulijiunga na halali ya kwamba ulitumia mali zao, lakini wewe ni kiumbe kipya, jina lako halitakuwepo tena kwenye kile kitabu ambacho linasomeka ya kwamba wewe ulikuwa na mzigo wa dhambi, wewe ulikuwa mnyang'anyi. Ukishampokea Yesu anakuokoa, unakuwa mpya tena, sio wewe yule. Mzigo wako unatuliwa, unabaki mwingine, unabaki huru. Mzigo unapewa mzigo mwepesi, mzigo mwepesi unachukulika. Usijiulize ya kwamba watanionaje nilikuwa tajiri sasa hivi niwe masikini. Watanionaje nilikuwa nakula vizuri sasa hivi niwe vibaya. Kuna watu walitetewa kwamba wakukubali kula chakula kibaya, kula chakula kizuri ili kiatie unajisi. Usiendelee kung'ang'ana na huo mzigo, kwa sababu kadri unavyoenda kung'ang'ana haujui ni muda gani ambao Yesu anaweza karudi akakukuta huko huko njia panda ya ule mlima, huwezi kuvuka na huwezi kuteremka. Nini kilichokuwa kinaniliza? Muda saa 4 nimeambiwa, lakini dakika zinaenda, masaa yanaenda na sipati kuvuka. Na Moja fanya, amua leo, amua leo, amua leo. Yesu anasafisha, anasamehe, anaokoa, anatua mzigo. Moyo wako unabaki safi, unapewa mzigo mwepesi. Tutajifunza tu mzigo mwepesi unachukulikaje. Huenda chanzo cha mzigo wako ni familia uliozaliwa. Ulizaliwa ukakuta unatembea kwenye mzigo fulani. Ulizaliwa ukakuta mzigo fulani wa dhambi unawapelekesha. Lakini sasa wewe unatamani ungempata Yesu, unatamani ungepata nafasi umpokee Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ukitazama dhambi inayopelekesha familia yako, unaona ya kwamba inakuchosha, imekuchosha. Sasa umefikia mwisho, upo katika stage ya yule mlima. Yamkini injili nyingi zimepita na ukasikia kwamba ole wake ole wa nchi na bahari, kwa sababu yule mnyang'anyi Ibilisi ashtakia ulimwengu siku zote, yupo katika hii dunia, ana ghadhabu akijua ana muda mchache. Lakini mkini umesikia habari kama hizo na ya kwamba Yesu anarudi, kila atakachokutolacho mtu ndicho kitakachotolewa hesabu. Mzigo ni hazina, mzigo ni hazina. Ukisoma kitabu cha Mithali 10:2 anasema hazina za uovu haleluya, haleluya, hazina za uovu hazifaidii kitu, bali haki huokoa roho na mauti. Huokoa roho na mauti. Yaani mzigo ni hazina. Yaani mzigo ni kile kitu chochote mtu alichonacho moyoni mwake. Kwa hiyo Yesu akishuka akikuta hazina za uovu, mzigo mbovu ndani ya moyo wako, hiyo hiyo hazina ndio itaambatana na wewe katika hukumu. Hiyo hiyo hazina na haitakufaidia kitu. Na haki ndio itakayookoa roho ya mtu na mauti. Huenda familia yako, yani wewe umezaliwa ukaikuta hivyo, uovu unatendeka. Yani sasa mimi nitafanyeje? Nilizaliwa nikakuta mama ndo anapika pombe, na nikiacha kumsaidia sijui atajisikiaje. Yesu alikisoma kitabu cha Luka 14 kianzia mstari wa 25, Yesu alipomfuata makutano wengi akaambia mtu yeyote asiyekubali kuacha baba, asiyekubali kuacha mama, asiyekubali kuchukia mke aliye naye, asiyekubali kuchukia ndugu zake wa kike na kiume, na asiyekubali kuichukia nafsi yake mwenyewe, huyo hanifai. Lakini jioni ya leo anatafuta mtu mmoja tu wa kukubali kuikana nafsi yake, kumfuata Kristo, wa kukubali ili atuliwe mizigo, wa kukubali kwamba imetosha. Ni kweli nimezaliwa mama anapika pombe, ni kweli nimezaliwa, lakini ninachora mstari, ni marufuku, imetosha, mzigo huu nitulike. Usijali ya kwamba wewe bado ni tegemezi, eti nikisema mimi naokoka walishanizuia, nikisema mimi naokoka walishanizuia, waliniambia kwamba watanifukuza. Huo ndio mzigo mwepesi ambao Kristo akishakutoa tu ule laana na ile nira inayotesa familia, atakuvika mzigo laini, ni pamoja na kufukuza. Okay. Yani hivi Mungu ana watu wengi. Hapa nitaendelea hivi. Siku ya kwanza nilisema nilizaliwa katika familia gani, haikuwa nzuri kama hivyo, lakini niliposema tu mimi kwanza walianza tu kuona. Sikuaga mtu ya kwamba mimi naenda kanisa, sikuaga, niliondoka mimi kama mimi huyo, nikajikuta yani shetani ni roho anaona, nikajikuta mambo katika familia yameanza kutibuka na nikagundulika mimi nimeshatoka kwenye ile msingi wa familia, nimeshaelekea kwenye kitu kingine. Nina Mungu wa kweli. Mzigo ule uliopelekesha familia na ile nira kwangu haipo tena. Nimeenda, nimevikwa nuru tena, nimevikwa mzigo mwepesi wa Kristo. Mambo yakatibuka. Nilikuwa kama masikini wa kutupa, yani yani kwanza, yani wewe sijui nilikuokota wapi. Hivi mtu akisema alikuokota wapi, huyu anakutaka. Yaani anashindwa tu kuambia hivi, wewe yani sio wa hapa. Sio wa hapa, katafute kwenu. Mimi sijakuzaa. Yaani sijui nilikuokota wapi. Dada zangu, hivi mama, huyu uliokota wapi? Mama mwenye hata sijui. Ungekuwa wewe ungejisikiaje? Afu unasema cheti, utaokokaje familia yangu? Sasa mzigo mwepesi niliubeba.
Kulikuwa na uwezo wa kununuliwa watu wote, wakanunuliwa vitu vyote, nikabaki. Nilianza maisha na gauni moja, tena sio gauni tu, gauni ya njano. Wanawake wananielewa, wadada wanaelewa. Gauni ya njano unaenda na katambuga, watu wa Usukumani wanaelewa. Katambuga unaenda nazo kanisani, sio kwamba hawawezi, kisa tu ni kwamba nimevikwa mzigo mwepesi. Kristo ameshanitua ule mzigo mzito unaotesa familia, mimi nikachukua mzigo mwepesi. Lakini baada ya kuanza kusononeka, sema Mungu wangu, mimi nitaishije? Nilikuwa sana nitegemeza hii familia, nilikuwa nategemea kila kitu, kula tena ndo hapa hapa nategemea, lakini sasa mambo yametibuka, hakuna ninachopata, iwe ni mavazi, nimebakisha gauni ile ya njano. Kula kwenyewe ukienda kanisani unaambiwa ukale kanisa, utakula kanisa. Kwa hiyo nikabidi nimeanza kufunga kwa lazima, yaani nimepewa mifungo sio kwa lazima. Yaani ikifika Jumapili wewe nenda kupitiliza moja kwa moja, unakuja jioni unafanya kazi kama robot. Unapewa kazi kwanza ili uende kanisani, maji, fanya hivi, yaani unafanya kazi kama robot. Sikukata tamaa. Yesu nilipolia machozi akasema, mwanangu, mzigo wangu ni mwepesi, mimi ni mnyenyekevu, ni mpole wa moyo, mzigo huu unachukulika, mzigo huu unabebeka. Kristo, mimi nilifanyika masikini ili wapate utajiri, wapate utajiri wanadamu. Nilikaa kama masikini, sio kwamba mimi ni masikini, lakini nilifanyika ili watu wapate utajiri. Huu mzigo unachukulika mwanangu. Kweli Mungu akanipa uvumilivu, upole, upole, mzigo ule akachukulika, maisha yakaenda na gauni yangu moja ya njano. Jumapili imekata mbuga zangu, naenda, mzigo ule nimeubeba. Imefika hatua mambo yakaanza kutibuka, Mungu akatibua, akapindua mambo. Yaani nilikuwa siitwi mwanangu kuanzia pale nilipotambulika kwamba mimi nimekataa sasa haya ya familia, mimi naanza maisha yangu. Kristo ameshanitua ule mzigo, mimi naanza maisha yangu. Nilikuwa siitwi mwanangu. Mwanangu nilianza kuzisikia baada ya Yesu kunitia mzigo mwepesi, nikauvumilia. Ndipo mzigo ule ukaonekana kweli ni mwepesi. Hakuna ambaye hatamani tena wokovu katika familia. Nilichukua mzigo ule, kumbe ili Yesu atamanishe wengine, ili Yesu atamanishe familia yote ikageuka kutamani yale maisha, kutamani yale maisha. Kasema japokuwa huyu ameishi katika maisha, lakini hatujamwona kununa, hatujamwona kuchukia. Akitumwa ndo kwanza anakimbia, yani kama mzigo mwepesi. Mzigo kama huo usikutishe binti, hata kama bado ni tegemezi ya kwamba unawaza ukiokoka inakuwaje. Njoo kwa Yesu. Yesu anajua mzigo anaokutwisha ni mwepesi, mzigo mzito atakutua wa ile laana ya familia, uanze maisha ya kwako, uanze maisha ya kwako. Yamkini chanzo cha mzigo ulio nao ni marafiki ulio nao, ni marafiki unaotembea nao. Nikashuhudia kijana mmoja kwanza, hivi unahisi Yesu akirudi unaenda upande gani? Yaani mimi motoni moja kwa moja, yaani motoni. Kwa sababu gani? Yaani mimi hapa, yaani mimi na wanawake ni hivi, yaani ni mapangano, yaani kuanzia asubuhi wanapishana. Nikamwambia unahisi kwa nini upo katika huu mzigo? Akasema basi tu, yaani kwanza mimi ndo kwanza mtoto 2000 nimesoma seminari, yaani huu mzigo umekuja tu kwanza kwenye familia ambayo naishi, tumezaliwa watoto wote wa kiume, na ukiangalia mimi nilikuwa hata siwezi kumsemesha mdada, nilikuwa na aibu, lakini marafiki wakanitafutia vitu wakaniletea, lakini nikaona yani kama nilichelewa vile, kumbe ibilisi ndo amefika mzigo wa namna hiyo. Akaona kwamba alichelewa, yani alichelewa kutembea na wadada, alichelewa kwa sababu ibilisi ana tabia moja, dhambi inapoingia ni mzigo ambao unatengeneza kiu, utauanza kama unaonja, lakini kesho unaenda kutengeneza kiu, unaenda unakuwa unatengeneza kiu, unafikia ile hatua sasa na wewe umekuchosha. Sasa yupo anahuzunika, yaani mimi hapa nilipo, wadada wenyewe ambao mimi nishai kuwasemesha sasa hivi ni wawili tu, lakini wengi wanajileta. Nikamwambia sikia, nzi hatui kwenye chakula cha moto. Nzi hatui kwenye chakula cha moto. Wanaokufuata ni kwamba unafanana nao. Nzi hawezi akatua sehemu ambayo yani chakula ni cha moto, au nzi hawezi kuwa kwenye Limepanguswa uchafu au limeoza ndani. Wanakufuata kwa sababu ni hivyo ndani ulichobeba, mzigo uliobeba na wao wanao, kwa hiyo wanapatana. Ngama kwa hiyo nafikiri nini kitakusaidia ujinasue na huo mzigo? Yaani mimi niombee tu. Yaani hakuna kitu ambacho kitambeba kirahisi rahisi mwanadamu pasipo kukiri. Na kama maamuzi ni ya kwako, mzigo huu Yesu ana uwezo wa kuutua. Mzigo huu Yesu ana uwezo wa kuondoa. Mzigo huu Yesu ana uwezo wa kuyeyusha. Ukisoma kitabu cha Mika anasema hakuna mlima usioyeyuka mbele za Bwana, hakuna bonde lisilosawazika. Mzigo huu ni mwepesi kwa Yesu, ana uwezo wa kusawazisha. Ni wewe na moyo wako. Akasema nilikuwa nikatazama kaka zangu kwa si asubuhi wanapishanisha tu, kaja huyu, kaja Halima, kaja Sara, yani bana pia nikasema hakuna wokovu wa familia. Unatakiwa uyakane yale ambayo unayaona na uchukie yale ambayo umeishi, kwa sababu sio mzigo wako, ni mzigo wa Ibilisi ameuweka, na utakutesa mpaka ukubali Kristo akuponye na akutue, na ile kiu anaweza kuondoa. Kwani alipokutana na Msamaria, Msamaria alikutwa amebebelea wanaume watano na aliye naye sio wa kwake. Alipokutwa na Yesu, Yesu alitazama akajua kwamba mwanamke huyu ana mzigo fulani, mwanamke huyu ana shida fulani, huu mzigo unahitaji utuliwe. Lakini kwa haraka haraka alipoendelea kuongea na Yesu, akazani yeye amekuja apate msaada, aache kuteka yale maji kwenye kile kisima, ya kwamba apate msaada, apewe maji. Yesu alipojitambulisha ya kwamba yeye ni maji yaliyo hai, kila atakayanywa hapati kiu tena. Kwa haraka haraka akili yake ikamtuma ya kwamba Yesu akimpa maji hatarudia kuja kuteka, maana kisima kilikuwa ni kirefu, anachoka kuja kuteka. Akazani ni hicho Yesu ambacho anatamani ampe, lakini Yesu alitamani ampe maji ya uhai yakomeshe kiu ya mzigo ambao alionao ndani. Na ndipo Yesu akasema, ungelijua nilicho nacho mimi, maji nilionayo, ungeniomba sasa nikupe maji yaliyo hai.
Amen.
Akasema nipe Bwana, maana nimechoka na hichi kisima. Naomba Bwana, maana nimechoka na hichi kisima kirefu. Yesu akamwambia, sikia, lete mume wako kwanza. Akasema sina, sina. Yesu akashangilia akasema, umesema vyema, uliotembea nao watano sio wa kwako, na yule uliye nao saizi sio wa kwako. Ni vyema, umesema jambo la thamani. Akaendelea kusema uwazi. Uwazi wa mwanamke yule ulisababisha atuliwe mzigo wa uzinzi uliokuwa ndani yake. Na ndio maana baada tu ya kusikia Yesu ametambulisha yote ambayo ameyatenda mwanamke yule, akapata shauku, njooni muone, oneni huyu ambaye nimekutana naye leo, kaniambia na yule niliyezinigi naye miaka iliyopita, kaniambia, kanitambulisha wote, hebu njooni mumuone. Watu wengi wakakusanyika, watu wengi wakapata kumjua Bwana. Alipata mzigo baada ya kutuliwa ule mzigo mzito wa uzinzi, akapata mzigo mwepesi. Hakuona haya kushangilia, naye uhakika ya kwamba alikuwa anamjua yeye ndio mzinzi wa kweli anayebeba wanaume za watu, na uhakika walikuwa wanamjua katika lile eneo, lakini hakupata haya, hakuona aibu, akakimbia, njoni, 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 njoni muone. Na ndivyo ambavyo sina aibu. Kijijini wanajua kwamba yani nyumba ile ilikuwa ni nyumba ya mganga, lakini sinaga aibu. Jamani, Yesu ni mwema. Mnamwonaje Yesu? Mnamwonaje aliye Yesu mzuri? Hata yani sinaga aibu kama mwanamke huyu alivyofanya. Huo ni mzigo mwepesi, sio ni tabu kupiga kelele, na kitu ambacho nimeahidi Bwana. Yani mimi Mungu ulivyonivusha hapa, nitapiga kelele kokote kule, nitaambia wewe ni mwema. Unatua mizigo, unatua mizigo iliyochosha watu, iliyoshiriki, yani iliyofanya watu wateseke. Unatua. Mwanamke yule alipata maji yanayobubujikia uzima. Maana alimwambia Yesu, Yesu alisema kwamba ungejua mimi ni maji yaliyo hai, kila anayekunywa hatapata kiu tena, roho yake itabubujikia uzima, hautapata kiu tena katika kile ambacho kimekutesa. Kiu haitakuwepo. Nawezaje kuacha? Nimeshazoea. Kuna maji yaliyo hai ambayo ni Yesu Kristo, akishaingia nafuta, hautasahau wewe ndio lizini, hautasahau, yani hautasahau ya kwamba wewe ndio lizini, utasahau ya Haitokuwepo. Using'ang'ane na mzigo wako, using'ang'ane na huo mzigo. Kubali Yesu akutue mzigo, kubali Yesu akutue mzigo. Usiendelee kung'ang'ana, usiendelee kung'ang'ana nao, maana hiyo ni hazina mbovu. Lazima ikulemee na ikutese, ikupeleke katika mauti, ikupeleke katika kufa, ikupeleke katika hatari. Lazima kubali kuitua, kubali kutuliwa mzigo na Kristo. Usitiliwe sasa makosa yako. Ni kweli wanakujua kijiji kizima, wewe ndio malaya uliyeshindikana, lakini kuna Yesu anayetua huo mzigo. Ni kweli wanakujua wewe ndio uliyejiunga Freemason. Ni kweli wanakujua wewe ambaye ndio ulitoa kafara. Ukweli wanajua wewe unaishi katika pesa ambazo sizo za kwako, na unakula vizuri, unalala vizuri kwa sababu ya pesa zisizokuwa za kwako. Ukweli wanajua, lakini kuna wa kuyasitiri makosa yako. Akisha kukutoa mzigo, anakupa kusitiri. Maana neno la Mungu linasema katika Zaburi ya 32, heri aliyesamehewa dhambi na kusitiriwa makosa yake, ambaye Bwana amhesabii upotovu ndani ya moyo wake. Stara yako iko kwa Yesu. Stara yako iko kwa Yesu. Hata kama ulianza ukazini, kachoropoa mimba za kutosha, kazitoa za kutosha, lakini sasa uko na mume wako, hakuna hata dalili ya katoto kamoja. Unawaza nikimwambia mume wangu mimi nilikuwa